Well, kwanza mimi nafikiri hii iende kwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Badala sasa hivi kukaa na kwanza kunyoosha vidole, anatakiwa kwanza wajivunie timu yao. Kwa niongelee kwa upande ukiwa kama kocha. Hakuna kocha kwanza anayependa kufungwa mechi.
Yeah.
Hakuna huyo kocha duniani.
Yeah.
Lakini kocha anaweza akaridhika pale akiona timu yake imefungwa, ila wachezaji wameacha jasho lote uwanjani. Wachezaji wamejali jezi, wachezaji wamekujali wewe kocha, wachezaji wamejua thamani ya mashabiki. Kuna kufungwa mechi alafu ukiwa umejituma, alafu kuna kufungwa ile ambayo umekuwa tu mvivu tu, lazy, yani haujali, au press, au kimbii, hauendi kwenye 50-50, pasi unapoteza kirahisi.
Yeah.
Yani alafu hata ukishapoteza unaona no sweat tu, fresh tu. Ile haikubaliki kokote ile. Lakini kwa jinsi leo timu ilivyocheza, I mean, yes, hakuna unachukia kwa sababu umetolewa.
Yeah.
Ukiwa hata mshabiki yoyote anachukia timu ikifungwa. Lakini angalia katika positive side. Mlima ulikuwa mrefu sana, make no mistake. Magoli manne ni mengi, ni mengi po mkae. Magoli manne ni mengi. Na hata wachezaji kuwapa chance mashabiki kuota na kuamini ni inawezekana. Nafikiri ifike mahali kusema unajua nini, mmepoteza mechi fine, lakini mmeniheshimisha mimi mshabiki kwa kuonesha, kwa sababu watu wamelipa viingilio, wameingia, wengine wamesubscribe kwenye TV, kulipia kwenye vingamuzi kuangalia kinachotokea uwanjani.
Ndio.
Kama Simba angefunga magoli matatu ambayo yametokea kwa chansi tatu tu katika mechi nzima, ningesema da, hapana, tulizidiwa sana.
Ndio.
Lakini ingeweza leo easily kuwa 5 au 6 Simba kushinda leo. Ni kama vile mechi iliyopita Simba easy wangeweza kufungwa hata goli 6-5 vile vile na Kaizer.
Na hapo hapo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni mechi ya dakika 92, 90 za Kaizer, 90 za Simba.
Ndio.
Kwa bahati mbaya Simba wamepungukiwa goli moja na ndio maana Kaizer wamefuzu. Na hapo unatakiwa uwe mwanamichezo na kusema unajua nini, tumejitahidi lakini congratulations Kaizer Chiefs. Kila la heri katika safari yenu, kwa sababu muda mwingine kubali kuwa mwanamichezo, kwa sababu kuna mechi ambazo Simba alimpiga Vita 4 pale.
Ndio. 4-1.
Right?
Ndio.
Yes, kwa hiyo hata Vita nao alisema congratulations.